Nimefika katika eneo linalosadikika kwamba ni shule ya msingi Litepatile ambayo kutokana na klipu ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii inasemekana kwamba liko ndani ya halmashauri ya Madaba. Ni kweli eneo lililopo ni linaitwa Litepatile, lakini sisi kama halmashauri ya Madaba hatuna shule ambayo imesajiliwa kwa jina la shule ya msingi Litepatile. Kuna wafugaji ambao wanahamahama kutokana na kuhama kwa ajili ya nani ya malisho kwa ajili ya ng'ombe wao. Katika kuhama ndo walipofika pale wakaamua kutengeneza ka tuition center kwa ajili ya kuwafundisha watoto wao ambao wamehama nao kutoka huko walikokuwa. Wamejieleza kwamba wao ni kweli walikuwa na uhitaji wa shule, lakini katika kuanzisha hawakuwa wanajua utaratibu jinsi wanaweza kuanzisha nani hiyo shule. Kwa hiyo sisi kama serikali, kwa maana ya halmashauri ya Madaba, nikiwa nimeongozana na timu yangu ya wataalamu, afisa elimu msingi pamoja na wataalamu ngazi ya kata, tumefika pale, tumewapa utaratibu pale wanapotaka kusajili shule basi wafuate utaratibu. Serikali ili iweze kuleta huduma huku, kuna vitu ambavyo walikuwa wanasema hapo mdhibiti ubora. Kwanza muwe na nyumba za kudumu, lakini pili, kwa sababu nyie inavyoonekana ni wa kuhamahama, serikali itakuwa inaleta, itajenga shule huku, utamaliza kujenga shule unaleta walimu, jamaa wote wamehama. Kuanzia leo sitaki kuisikia katika halmashauri ya Madaba, kwa sababu hamna shule iliyosajiliwa kwa hilo jina. Watoto hawa wafuate utaratibu wa kawaida kwenda kujisajili kwenye shule inayotambulika ambayo ni shule ya msingi Kiburang'ombe. Tatu, kama mnataka kuanzisha zinaitwa shule shikizi, kuna utaratibu wake ambao mnatakiwa kuufuata.